Mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo ujue kwamba maombi ni mchakato. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 nasema ombeni bila kukoma. Haleluya. Ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozungumza kiwanda cha maombi una maana kwamba ni mfumo wa maombi endelevu. Kwa kiwanda cha maombi ni mfumo wa maombi endelevu. Bwana Yesu asifiwe, mcha Mungu. Kwa hiyo mazingira yanayozaa matokeo ya kiroho, mahali ambapo maombi yanachakatwa hadi kuwa ushindi. Haleluya. Kitabu cha Isaya 56:7 inasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi, nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi. Lakini somo ni kwamba kiwanda cha maombi. Kwa maombi ni mchakato, haleluya, ambao unaleta majibu au yanazalisha majibu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi ni mchakato. Tunaambiwa kiwanda cha maombi ni maombi endelevu, kwamba ni kitu ambacho ni endelevu. Ombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni bila kukoma. Hiyo ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe ujue kwamba maombi, kiwanda cha maombi ni mfumo fulani wa maisha ambayo mtu anaishi bila kukoma. Maombi lazima yawe endelevu. Haleluya. Tuendelee huko mbele. Haleluya. Kwa hiyo naendelea hapo kwamba msingi wa kiwanda cha maombi. Kiwanda hakiwezi kufanya kazi bila msingi sahihi. Haleluya. Kwa hiyo kiwanda chochote hakiwezi kufanya kazi bila misingi yake. Haleluya. Hakuna kiwanda ambacho kipo tu, hakuna misingi yake iko pale. Haleluya. Ili kiwanda kiitwe kiwanda, kuna misingi inakuwepo pale. Haleluya. Hata katika ulimwengu wa damu na nyama, kiwanda chochote ili kiwepo mahali fulani, lazima misingi iwepo. Na misingi hiyo, msingi wa kwanza ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kiwanda hiki cha maombi, ili maombi yawe endelevu, lazima pawe na neno la Mungu ndani ya mtu. Hiyo ndio msingi. Haleluya. Huwezi ukaomba nje ya neno la Mungu. Hata kiwanda hakiwezi kuchakata nje ya mfumo ambao umewekewa. Haleluya. Hakuna kiwanda ambacho kitaenda yani kinaamua chenyewe, hapana. Kina mfumo fulani ambao kinachakata. Haleluya. Kama ni kiwanda kile cha mahindi, basi cha mahindi. Haleluya. Kama ni kiwanda cha nini? Cha kusindika, basi cha kusindika. Kwa kila kiwanda kina misingi yake. Haleluya. Kwa msingi wa kwanza ni neno la Mungu. Haleluya. Maombi bila neno ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana 15:7 kwamba maombi bila neno ni kelele. Haleluya. Kwa hiyo muombaji lazima ajawe na neno la Mungu, maana Roho Mtakatifu anatenda kazi kulingana na kiwango cha neno ambacho kiko ndani ya mtu. Haleluya. Kwa hiyo maombi yoyote ambayo mtu anaomba pasipo neno ni kelele mbele za Mungu, maana anaomba pasipo imani. Maana maombi yoyote lazima yawe na imani, na chanzo cha imani ni kusikia neno la Mungu. Haleluya. Sasa kama utaomba pasipo neno, ni dhahiri ya kwamba maombi hayo yanakuwa kama ni kelele mbele za Mungu. Usiomba pasipo neno ni kelele mbele za Mungu. Maana neno linakuthibitishia unachokiomba kikoje na unayemuomba yukoje, unayemuomba mwaminifu namna gani, ametenda kwa nani na kwako anaweza kutenda, amesema nini juu ya ombi lako. Kwa hiyo utaomba ungali unajua kabisa kwamba unayemuomba ni wa uhakika na mwaminifu na mwaminifu kiasi gani. Kwa hiyo unaomba kwa imani kwa jinsi ambavyo umesikia, lakini pia umeona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anayeomba pasipo neno ni kelele mbele za Mungu, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 15:7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msingi mwingine ni imani. Kiwanda msingi wake mwingine ni imani, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo imani ndiyo mashine kuu ya kiwanda. Haleluya. Imani ndiyo msingi na imani ndiyo mashine kuu ya kiwanda. Haleluya. Kwa hiyo imani ndiyo mashine ya kiwanda. Haleluya. Kwa hiyo kama unajua kiwanda lazima kiwe na mashine yake, haleluya, inayotenda kazi. Haleluya. Kwa hiyo imani ndio mashine yenyewe, haleluya, ya kiwanda hicho cha maombi. Maombi, kiwanda cha maombi maana ni maombi endelevu ambayo bila kukoma. Haleluya.
Ni kiwanda ambacho ni endelevu. Haleluya. Na kinazeta matokeo. Haleluya. Ni endelevu lakini pia inachakata ni matokeo. Haleluya. Maana kiwanda tutakijua kwa jinsi kinavyozalisha. Haleluya. Kinatambulikana na kinachakata kitu gani baada ya kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili maombi yawe endelevu, lazima neno liwepo, lakini pia imani ambayo ndio mashine. Mashine ikishakufa, maombi pia yanakufa. Haleluya. Kwa hiyo kitabu kile cha Waebrania, kitabu cha Waebrania 11:6 kwa utasoma, lakini imani ndiyo mashine ya maombi au ndio mashine ya kiwanda cha maombi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo mtu wa Mungu unaweza kujiweka salama kwa namna ya pekee kwamba imani ni muhimu, neno la Mungu pia ni muhimu. Unajua neno na imani, neno na imani vinawiana. Palipo hapana imani pasipo neno. Haleluya. Na neno lenyewe huwezi kulielewa na kuliishi pasipo nini? Imani. Haleluya. Maana sasa iwepo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo tunaendelea. Pia naambiwa hapa utii na utakatifu. Kwa pia utii na utakatifu pia ni msingi mwingine. Mtu wa Mungu lazima uwe mtii. Mungu anapendezewa mtu mtii. Haleluya. Pasipo utii kiwanda sio kiwanda na kimeharibu msingi wake haupo. Haleluya. Kwa sababu dhambi hufunga uzalishaji wa maombi. Haleluya. Kwa hiyo kama uchao, yani ukikosa utii, maana dhambi maana yake ni kukiuka utaratibu. Haleluya. Ni kwenda kinyume na maelekezo. Hiyo ndio dhambi. Ni kukosekana kwa utii. Sasa dhambi tunaimba dhambi hufunga uzalishaji wa maombi. Haleluya. Kwamba umekosa utii tayari, ukishakuwa kinyume cha utii umetenda nini? Dhambi. Na kama ni dhambi, dhambi ni kikwazo kikubwa cha kiwanda kutenda kazi au kiwanda cha maombi kuendelea kuchakata au kuendelea. Haleluya. Kwa hiyo maombi yanakatika. Kwa hiyo uzalishaji wa maombi unakomea pale kwa sababu tayari dhambi imo. Kwa hiyo dhambi ni kikwazo kikubwa cha maombi au ni kikwazo kikubwa cha uzalishaji wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Nadhani unanipata vizuri ninachokiongea mahali hapa. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu lazima ujifunze kuwa mwombaji. Ujifunze kuwa mtu ambaye unajiepusha na matendo ya dhambi. Kwa sababu dhambi ni kiini namba moja au ni kitu pekee ambacho kinasitisha maombi au kinafanya maombi yetu yashindwe kuzalishwa katika mioyo yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapewa utii na utakatifu. Pasipo utakatifu maombi au uzalishaji wa maombi unafungwa. Kwa hiyo unapokuwa na dhambi, uzalishaji wa maombi unafungwa. Roho Mtakatifu ndiye ambaye analeta msukumo wa kuomba ndani yetu. Anatupa kuomba kwa kuugua kusiweza kutamkwa. Haleluya. Kwa sababu yani ndio kiwanda ambacho kina chemchemi ya kuomba. Haleluya. Kwa hiyo pasipo Roho Mtakatifu mtu hawezi kuomba. Kiwanda ni yani kiwanda, yani ndio mashine ya kiwanda ni Roho Mtakatifu. Hiyo ni mashine ya kwanza ambayo inaleta, yani maombi hayawezi kuendelea pasipo Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mashine kwa msimamizi mkuu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio msimamizi mkuu wa maombi yetu. Ambao Warumi 8:26 anasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana tujui kuomba ipasavyo, ila yeye huomba na yeye kwa kuugua kusiweza kufanya kutamkwa. Kwa kwamba maombi yetu watu wa Mungu yanakuwa na nguvu pale ambapo tunaomba na Roho Mtakatifu. Ingine ni damu ya Yesu, damu ya Yesu ambayo ni nguvu ya ushindi. Wakamshinda kwa damu ya mwanani, mwana kondoo. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiwanda lazima kiwe na mashine. Ndio mashine ambayo kuna Roho Mtakatifu, kuna jina la Yesu, kuna damu ya Yesu, pia kuna neno la Mungu ni silaha. Haleluya. Neno ndio silaha dhidi ya vita. Kwa hiyo ndio mashine za kiwanda cha maombi. Kiwanda cha maombi ni maombi endelevu yenye kuchakata nini? Majibu mbinguni.
Haleluya kanisa. Kwa mambo haya lazima kiwanda lazima cha maombi lazima kiwe na hizi mashine za kutenda kazi.
Amina.
Kumbuka kiwanda chochote kama hakina mashine pale au injini hakiwezi kutenda nini kazi. Kinakuwa kimesha kufa. Injini ikisha kufa basi moto amesha kufa. Ratiba ya kiwanda cha maombi. Na kiwanda hakifungwi. Haleluya.
Amina.
Kama ujuavyo kiwanda huwa hakifungwi. Ndivyo hivyo hata kiwanda cha maombi hakipaswi kufungwa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ratiba ya maombi ni endelevu.
Amina.
Kwa kiwanda cha maombi wala hakifungwi. Muda wote kinachakata kazi, kipo kazini. Haleluya.
Amina.
Ndivyo ambavyo mtu wa Mungu ndani yako maombi yawe yanachakatwa kila siku. Haleluya. Kwa hiyo hapa nasema kwamba kwa hiyo kuna asubuhi kumweka Mungu kwanza.
Amina.
Haleluya. Kuna mchana maombi ya kuimarisha. Haleluya. Usiku maombi ya ulinzi na vita. Bwana Yesu asifiwe. Yote haya ni mambo ambayo kiwanda lazima kiwe na ratiba kama hiyo.
Amina.
Kwa maombi, kiwanda huwa hakifungwi, kiwanda cha maombi hakifungwi. Muda wote upo unaomba, muda wote unabubujika. Haleluya.
Amina.
Asubuhi unaanza na Bwana, mchana unajiimarisha, usiku ulinzi. Haleluya.
Amina.
Maombi hayafungwi, muda wote kiwanda kinachakata mambo, kinachakata nini mazao. Haleluya. Kwa hiyo ujue kwamba ni kiwanda cha maombi lazima ratiba yake iwe yote dhahiri.
Amina.
Haleluya. Hata kuna bidhaa za kiwanda cha maombi. Kiwanda cha maombi lazima kiwe na bidhaa, lazima kizalishe. Hauwezi kusema hiki ni kiwanda fulani kama hakuna kitu ambacho kinazalishwa hicho kiwanda. Haleluya. Kwa hiyo kiwanda kinajulikana hiki ni kiwanda cha mafuta au kiwanda cha nini, kutegemeana na kile ambacho kinazalishwa kwenye hicho kiwanda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo kwa bidhaa ambazo zinaweza kutokana na kiwanda cha maombi ni kama ifuatavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna amani ya moyo. Ya kiwanda cha maombi ni amani ya moyo. Bidhaa ya pili, mabadiliko ya maisha. Haleluya.
Amina.
Bidhaa ya tatu, uamsho wa kiroho. Sawa. Bidhaa nyingine, ushindi katika vita. Sawa, eh? Bidhaa nyingine, majibu ya kudumu. Sawa sana, kitabu cha Yakobo 5:16. Kwa hiyo hizi ndio bidhaa ambazo zinatokana na kiwanda cha maombi. Kiwanda cha maombi ni maombi endelevu.
Amina.
Maombi ni kuchakata majibu mbinguni. Kwa hiyo ujue kwamba mtu wa Mungu, ujue kwamba kiwanda cha maombi ni mfumo fulani wa maisha. Walisema maana kusoma. Nini maana ya kiwanda cha maombi? Ni mfumo wa maombi endelevu, mazingira yanayozaa matokeo ya kiroho, mahali ambapo maombi yanachakatwa hadi kuwa ushindi, nidhamu ya maisha ya maombi binafsi na kwa pamoja. Haleluya. Kwa yote haya inaashiria kwamba jinsi gani ambavyo mtu wa Mungu unaweza kuelewa kwamba kile ambacho kinazungumzwa. Lakini hapa hizo ni bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa kupitia kiwanda cha maombi. Kuna vikwazo vya kiwanda cha maombi. Vikwazo vya kiwanda cha maombi. Kiwanda cha maombi kinaweza kupata vikwazo mbalimbali. Lazima ujue. Unajua unataka kufungua kiwanda chochote, lazima ujue changamoto ambazo zinaweza kuibuka kwenye kiwanda chako. Ili uweke tahadhari. Haleluya, uweke tahadhari. Kwa hiyo vikwazo ambavyo vinaweza kuinuka kwenye kiwanda cha nini? Cha maombi ni kama ifuatavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kikwazo cha moja ni kwamba uzembe wa kiroho.
Amina.
Uzembe wa kiroho. Kwa uzembe wa kiroho ni kikwazo pia ambacho kinaweza kupelekea au ni kikwazo cha kiwanda cha maombi. Kiwanda cha maombi ni maombi endelevu. Wakati mwingine vikwazo ni kama uzembe wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pia kikwazo kingine ni kuto kukaa kwenye neno. Haleluya. Kuto kukaa katika nini? Neno. Hiko ni kikwazo kingine cha kiwanda cha maombi.
Neno.
Kuto kumtumainia Mungu. Pia hicho ni kikwazo kingine cha kiwanda cha maombi. Haleluya. Lakini pia migogoro na chuki.
Amina.
Mambo haya yanapeleka kiwanda cha maombi kipate changamoto. Haya ni matatizo au ni vikwazo Kwenye kiwanda cha maombi. Kiwanda cha maombi nimesema ni maombi endelevu. Maombi endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi endelevu. Hitimisho. Kila Mkristo anaitwa kuwa kiwanda cha maombi. Haleluya. Kwa kila Mkristo anaitwa kuwa kiwanda cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Si ghala la maombi. Kila Mkristo ni kiwanda cha maombi, sio ghala. Sio ghala ya maombi. Kwa nini? Ghala ya maombi, ghala unaweka tu, unahifadhi tu. Lakini kiwanda kinachakata, kinachakata, kinachakata. Haleluya. Kwa hiyo Mkristo sio ghala ya maombi. Mkristo ni kiwanda cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Mungu anatafuta watu watakaosimama, watakaoziba mapengo, kuomba kwa bidii na kuleta mabadiliko katika vizazi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatafuta watu wenye kuomba kwa bidii na watu ambao wanaweza kuleta mabadiliko katika kizazi. Vizazi vyetu, wababu, mabibi na vizazi vyetu vya sasa. Haleluya. Kwa maombi ndicho kiini namba moja ambacho kinaweza kuwa ni sehemu ya kuleta mabadiliko. Haleluya. Basi endelea hapo.